Kwamba ni wewe uliyenituma.
Mungu, Wote wawe na umoja, kujenga makanisa. Wote wawe na umoja wa kueneza Injili. Wote wawe na umoja, kutii maongozi. Wote wawe,
Wote wawe na umoja, kama Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, na wawe ndani yetu.
wote, Wote wawe nao,
Wote wawe na umoja, ulimwengu usadiki ya kwamba ni wewe uliyenituma.
Mungu, Wote wawe,
Wote wawe na umoja, ulimwengu usadiki ya kwamba ni wewe uliyenituma.
Mungu, Wote wawe,
Wote wawe na umoja, ulimwengu usadiki ya kwamba ni wewe uliyenituma.
Mungu.
Kukutana sisi atapita na kando. Mungu atatembelea kila mmoja wetu. Akipokutana sisi atapita na kando. Basi jitenge na uchafu wa aina yoyote, ili apitapo aweze kutembelea. Basi jitenge na uchafu wa aina yoyote, ili apitapo aweze kukutembelea. Kati ya vifaa ulivyo navyo, usikose kajembe. Utakapokatumia kuchimba na kupita uchafu wako, ili Mungu ajapo atende kazi kwako. Utakapokatumia kuchimba na kupita uchafu wako, ili Mungu ajapo atende kazi kwako. Chochote unachofanya kinyume chake Mungu ndicho kilicho najisi mbele za Mungu wako. Chochote unachofanya kinyume chake Mungu ndicho kilicho najisi mbele za Mungu wako. Dhambi zetu tukiziacha, ndipo taupiga uchafu, ili apitapo aweze kututembelea. Dhambi zetu tukiziacha, ndipo taupiga uchafu, ili apitapo aweze kututembelea. Kati ya vifaa ulivyo navyo, usikose kajembe. Utakapokatumia kuchimba na Na kuficha uchafu wako, ili Mungu ajapo atende kazi kwako.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu. Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu. Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Semeni na mioyo ya watu wangu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vimekwisha, hizo dhambi zao wamesamehewa, kwa kuwa wameshapokea adhabu yao maradufu kwa dhambi walizozitenda. Semeni na mioyo ya watu wangu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vimekwisha, hizo dhambi zao wamesamehewa, kwa kuwa wameshapokea adhabu yao maradufu kwa dhambi walizozitenda.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulize,
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
watulize, warudisheni kwa upole, mkiwafahamisha hayo maasi yao ndiyo yawaelekezayo kuangamizwa. Si bure, si bure mwanadamu ahangaikavyo, bali akitubu maovu yake Mungu Baba atamrehemu. Warudisheni kwa upole, mkiwafahamisha hayo maasi yao ndiyo yawaelekezayo kuangamizwa. Si bure, si bure mwanadamu ahangaikavyo, bali akitubu maovu yake Mungu Baba atamrehemu.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulize,
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
watulize,
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
watulizeni watu katika kutubu, watulie katika kuendelea kutubu.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulize, watulizeni watu katika kutoa, watulie katika kuendelea kutoa.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulize,
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu.
Watulize.
Asema Mungu, asema, asema.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili upate nguvu.
So that we may get encouragement.
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
Our God is God of miracles.
Lakini anasemaje ukisoma Marko 16:17?
But what does this say? If you read the book of Mark 16,
Verse 17.
16, 17.
16:17 Marko.
The book of Mark 16, 17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils, they shall speak with new tongues.
Haya ishara kama hizi hizi mlolongo wa harusi huu.
Okay, some signs like these ones, a long queue of wedding announcements.
Na utaona mwingine anakata tamaa vivyo,
And you find one is despairing all the same.
huyo anatoroka baba na mama anaenda.
They are running away or eloping from their fathers and going away.
Amen.
Amen.
Anatoroka baba na mama anaenda.
You're running away from your father and your mother, going away.
Badala ya kutulia kuamini ya kwamba hata mimi nami vitakuwa kwangu,
Instead of calming down, believing that that will also come to pass to me.
maana hiyo ni agano la Mungu.
Because that is the promise of God.
Hata kama kijana huna hata sumuni leo,
Even if young man, you have no money today,
wakati wa kuoa ukifika, Mungu atafanya mlango.
when the time of marriage comes, God will open up a door.
Wewe tulia, uamini Mungu aliyewafanyia milango hao leo wanaoa.
You just believe in God. The God who made up doors for those ones who are married today, you should also believe that God will open up a door for you.
Wewe nao uamini Mungu atafanya njia, maana ni Mungu alisema utaacha baba na mama.
Because it is God who said, you're going to forsake your father and mother.
Haleluya!
Hallelujah.